Rais wa klabu ya Simba ndugu Mohamed Dewji Mo amemrejesha aliyewahi kuwa CEO wa klabu hiyo ya Simba Barbara Gonzalez. Na kama pia ndio itakuwa mara yako ya kwanza kabisa unajiunga na chaneli hii pendwa kabisa michezo, basi usisahau kusubscribe na kucomment ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya zinapotoka za hapa Tanzania na vile vile hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na pia kama ndio itakuwa mara yako ya kwanza kabisa unatembelea chaneli hii, basi usisahau kubonyeza alama kengele itakayotokea chini ya video hii upande wa kulia ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya zinapotoka za hapa Tanzania na vile vile hata nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, hapo jana rais wa klabu ya Simba ndugu Mohamed Dewji Mo amemrejesha aliyewahi kuwa CEO wa klabu hiyo ya Simba ndugu Barbara Gonzalez. Lakini katika awamu hii Barbara Gonzalez haendi kuwa kama CEO hapo awali, bali katika awamu hii ndugu Barbara Gonzalez anakwenda kuwa mmoja kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba. Lakini matumaini makubwa yamekuwa kwa Barbara Gonzalez. Kitendo cha Mohamed Dewji Mo kumrejesha Barbara Gonzalez ni story ambayo imekuwa ikigonga vichwa ndani ya Tanzania vile vile hata nje ya mipaka ya Tanzania, kwani Barbara Gonzalez ikumbuke wakati yupo ndani ya klabu ya Simba ndipo klabu ya Simba ilikuwa ikifanya vizuri, imekuwa ikisajili wachezaji wazuri, imekuwa ni klabu ya kuigwa ndani ya Tanzania na vile vile hata kwa upande wa Afrika Mashariki na kwa Afrika kwa ujumla. Lakini yakatokea kutokea ndugu Barbara Gonzalez akakuwa pembeni na klabu ya Simba ikaanza kuyumba, na hivyo wamekosa ubingwa mara 4 mfululizo mbele ya watani wao wa jadi klabu ya Young Africans. Lakini hapo jana rais huyo wa heshima ndani ya klabu ya Simba ameweza kumrejesha mwanamama huyo Barbara Gonzalez ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini awamu hii Barbara Gonzalez haendi kuwa kama CEO ilivyokuwa kama hapo awali. Barbara Gonzalez awamu hii anakwenda kuwa mmoja kati ya wajumbe wa wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba kwa upande wa mwekezaji. Lakini pia ndugu Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima wa klabu hiyo, ameweza kumteua ndugu Clatous Magoli kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa upande wa mwekezaji. Ikumbukwe Mohamed Dewji Mo ana nafasi ya kuteua wajumbe saba kabisa, wajumbe saba wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba, na huku yeye akiwa na tiketi ya kuingia moja kwa moja kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa upande wa mwekezaji. Lakini kitendo cha kumchagua ndugu Clatous Magoli kuwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba, hivyo inamuondoa yeye kuwa pembeni, na hivyo klabu ya Simba, na hivyo kuchagua wajumbe, na hivyo kufikisha wajumbe 8 ndani ya klabu ya Simba kwa upande wa mwekezaji. Clatous Magoli ameingia, amechukua nafasi ya mwenyekiti ndani ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, akachukua nafasi alikuwa akihudumu ndugu Try Again, ambaye kwa hivi sasa Try Again amewekwa kando kabisa na klabu ya Simba. Lakini jambo la kufurahisha kabisa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba na hata Tanzania ni kumwona mwanamama Barbara Gonzalez akirejea ndani ya klabu ya Simba. Japo amu hii haendi kuhudumu kama ilipokuwa hapo awali kama CEO wa klabu hiyo, amu hii Barbara Gonzalez anakwenda kuhudumu kama mmoja kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kwa upande wa mwekezaji. Ikumbukwe Barbara Gonzalez ndiyo mwanamama hodari kabisa, ndio aliweza kuifichua, ndio aliweza kuionyesha njia ya Simba, ndio aliweza kuionyesha njia ya Simba mpaka kufika hivi sasa. Na hivi sasa wana Simba wamekuwa kujivunia klabu yao kuwa na klabu na nafasi na kushika nafasi ya 5 kwa barani Afrika. Lakini safari ya klabu hiyo ilianza ndani ya mikono ya mwanamama Barbara Gonzalez. Barbara Gonzalez kurejea kwake kumeibua hisia mbalimbali kwa mashabiki wa hapa Tanzania, aidha mashabiki wa klabu ya Simba na hata wapenda michezo ndani ya Tanzania. Kwani Barbara Gonzalez amekuwa kipenzi cha wana Simba na mashabiki na wanachama pia. Hivyo kurejea kwake ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutaweza kunufaisha klabu hiyo na kuweza kurudisha nafasi na kuweza kurudisha baadhi ya vitu ambavyo vimepotea. Ikumbuke Barbara Gonzalez anarejea ndani ya klabu ya Simba, huku klabu ya Young Africans ndio ikiwa imechukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa. Kwani wameweza kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, wameweza kufanya vitu vingi vikubwa. Lakini Barbara Gonzalez kurejea kwake ni kama kumewapa imani wanachama wa klabu ya Simba na mashabiki, kwani ni kimoja kati ya vipenzi vya wanachama na mashabiki wa klabu hiyo. Je, ni yapi maoni yako? Unadhani kurejea kwa Barbara Gonzalez kunaweza kurudisha Simba katika makali yake, ama Barbara Gonzalez atakuwa amechelewa? Naam, tuandikie kwenye comment. Na kama pia ndio itakuwa mara yako ya kwanza unajiunga na channel hii pendwa kabisa michezo, basi usisahau kusubscribe na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya zinapotoka za hapa Tanzania na vile vile hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwaheri kwa sasa.